Hakuna mpango bila kuwa na makubaliano, ndicho pekee ambacho kilijiri jana kwenye mkutano kati ya Vladimir Vladimirovich Putin na Rais Donald J. Trump. Hapa ni Official Zungu underscore, karibu ni kupe mambo makubwa na muhimu yaliyojiri usiku wa kuamkia leo katika mkutano wa saa karibia 3 wa siri kati ya Putin pamoja na Trump, mara baada ya wale wazee wawili ambao unaweza ukasema ni watawala wa dunia kumaliza mkutano ambao ulidumu kwa karibu dakika 180 sawa na saa 3, walienda kuzungumza na waandishi wa habari na kutueleza sasa kile ambacho wamekiamua kulingana na mkutano wao ambao mada kuu ilikuwa ni mzozo kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Kwanza kabisa nataka nikwambie Putin na Trump hawakuruhusu maswali kwa waandishi wa habari ambao walikuwa kwenye ukumbi wa mkutano. Yaani mara baada ya Putin kuzungumza na Trump akamaliza kuzungumza, wakaondoka bila kuulizwa maswali yoyote na wanahabari, licha ya kwamba wanahabari walionyesha kuwa na kiu ya kuwauliza maswali wale wazee. Sasa kikubwa ambacho kimejiri, hakuna vita kati ya Urusi na Ukraine inaendelea, na hivi tunavyozungumza usiku, wakati mazungumzo yanaendelea, Urusi wameshambulia Ukraine na wanazidi kuchukua maeneo. Kuna vijiji viwili vimechukuliwa pale. Sasa Rais Trump anasema kwamba wamekuwa na makubaliano mazuri na Vladimir Putin na wamekuwa na mazungumzo mazuri sana na Vladimir Putin, na anategemea mazungumzo yataendelea, pengine kukawa na duru ya pili ya mazungumzo. Na Putin amemkaribisha Rais Donald Trump Moscow, kwa sababu mara baada ya Trump kusema kutakuwa na duru ya pili ya mazungumzo, Putin akamwambia huenda wakati huu ikawa ni ndani ya jiji la Moscow. Watu wengi walikuwa wanataka kujua kwamba je, haya mazungumzo yatapelekea vita kati ya Ukraine na Urusi kusitishwa? Jibu ni hapana, vita bado vinaendelea. Hakuna mpango mpaka kuwe na makubaliano. Hilo ndio neno kubwa ambalo tunaondoka nalo katika mkutano huo. Swala la pili ambalo watu walikuwa wanataka kujua, yale maeneo ambayo Urusi ameyachukua ambayo awali yalikuwa ni ya Ukraine, Putin na Trump wameamua nini? Trump amesema wanaendelea vizuri kuhusu hilo, lakini ni lazima Zelensky afuate masharti. Narudia tena, Trump bila kufafanua amesema wanaendelea vizuri kuhusu swala hilo, lakini lazima Zelensky afuate masharti. Sasa kuhusiana na mkutano ujao kwamba huenda Zelensky akawepo, bado tunaona ni ngumu, kwa sababu ukiangalia Putin alivyokuwa anazungumza na Trump, alimwambia karibu Moscow. Putin pia amemsifia Trump kwa kukubali kwamba kama Trump angekuwa rais wa Marekani kusinge kuwepo na vita kati ya Urusi pamoja na Ukraine, lakini akasema mahusiano kati ya Marekani na Urusi yalikuwa mabaya tangu wakati wa vita vya baridi, lakini anashukuru mara baada ya kuingia madarakani kwa Trump, biashara baina ya Urusi na Marekani inakuwa na mahusiano yanaenda yakiwa vizuri, tofauti na utawala ambao umepita. Kwa hiyo kikubwa ambacho wazee wamekifanya, walienda tu pale kupiga story na wanahabari, alafu wakakataa kuuliza maswali. Mara baada ya hapo wakaondoka. Hichi kitu kimewauzi sana viongozi wa Umoja wa Ulaya, ila ndio hivyo tu, hawana cha kufanya. Wameona kama Marekani vipi, mbona kama wanashindwa kumbananisha Urusi aache kuipiga Ukraine kwa sababu Zelensky anateseka. Bado hakujawa na maoni yoyote ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuhusiana na mazungumzo hayo kati ya Putin na Trump. Lakini kwa ufupi amekuwa ni mazungumzo ambayo ni ya awali sana, yani hakuna chochote ambacho kimeamuliwa kuhusu Ukraine na Urusi, hakuna chochote kabisa. Ndio maana tunasema vita bado vinaendelea na tunasubiri awamu nyingine, lakini marais wote wawili wamekiri ya kwamba yamekuwa ni mazungumzo mazuri ya kuimarisha mahusiano na mazungumzo ambayo wote wawili walikuwa wakiyatamani na wanajiandaa kwa duru ya pili ya mazungumzo. Ila Trump amesisitiza Zelensky ni lazima akubaliane na kile ambacho kitaamuliwa. Na unakumbuka Zelensky alisema wazi kwamba mimi kama msiponishirikisha kwenye mazungumzo, chochote mtakachokiamua mimi sintokiamua. Lakini baba yake ama mfadhili wake Marekani anamwambia we lazima ukubaliane na kile ambacho kitaamuliwa. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho ambacho kimejiri. Hakuna jambo la maana sana useme Urusi ameambiwa asitishe vita hivi na hivi, hakuna. Urusi ameambiwa Yale maeneo ambayo wanayashika achane nayo, hakuna. Wameenda pale kupiga story tu za mahusiano yao, za historia yao. Mara baada ya hapo wakakataa maswali kwa waandishi wa habari. Putin akapanda ndege kuelekea Moscow na Trump akapanda ndege kuelekea Washington. Alaska imebaki wazi na maisha ya kawaida yanaendelea. Hapa ni Official Zungu underscore. No deal until there is a deal.